Ipo siku watu watajaa nyumbani kwako, nyuso zao zikiwa zimekosa furaha, simu wameziweka silent, na wengine wakivalia nguo nyeusi, na mazungumzo yapo yatakuwa ni mazungumzo ya chini chini sana, yani watu wakiwa wananong'onezana, na watu watakuwa wakisema tunausubiri mwili wa marehemu, huku michango midogo midogo ikiendelea kwenye daftari. Na hiyo siku hawatataja jina lako, cheo chako, au hata hilo jina unalotambia kwenye mtandao wa kijamii. Jina pekee watakalolitumia ni jina la marehemu tu. Na hapata kuwa na stori za bata tunalianzia wapi, weekend hii tunaanzia kitambaa cheupe au wapi. Stori pekee zitakazokuwepo ni tunauhifadhi wapi mwili wa marehemu na tutazika saa ngapi. Na kinachosikitisha zaidi ni kwamba wale watu ambao watakuwa wakihangaika na mwili wako ni hawa ambao leo unasema sio type yako.
Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
Rest in peace Charming Charles, kijana mdogo sana, kijana ambaye taifa la Tanzania lilikuwa bado linakuhitaji kwa ajili ya nguvu kazi. Siku ya leo, ndugu jamaa na marafiki, baada tu ya kupata taarifa ya kifo chako, wengi hawakuamini baada ya kuona kwamba haukuwa ukisumbuliwa na chochote. Hakika Mwenyezi Mungu ana makusudio yake, kwani humchukua mja wake kwa wakati ulio sahihi. Ndugu jamaa na marafiki, baada tu ya kupata taarifa za kifo chako Charming Charles, kijana wa Kitanzania, kijana ambaye alikuwa bado na ndoto zake, kijana ambaye alikuwa anataka kupigania ndoto zake ili awe mtu fulani, kijana ambaye alikuwa amejichukulia umaarufu baada tu ya kuwa motivation speaker katika TikTok, lakini pia kijana ambaye alikuwa anakuja kwa kasi sana kutokana na vile ambavyo alijiweka kuasa wale wanajamii zaidi, lakini kikubwa ni kwamba alikuwa akiwatia moyo wale ambao wapo kwenye mahusiano kutokana na changamoto mbalimbali ambazo wanakumbana nazo wakiwa kwenye mahusiano, mapenzi, ndoa kiujumla na uchumba. Asilimia kubwa ndoa kwa sasa imekuwa kama tishio sana la uvunjifu mara nyingi kwa jamii. Lakini pia kijana huyu Charming Charles alikuwa akiwaasa wasikate tamaa, kwani mapenzi yapo, lakini pia wale wenye mapenzi ya dhati bado wapo, na Mwenyezi Mungu anaendelea kuwabariki siku hadi siku. Na hivi sasa ninavyokuambia, yule ambaye ulikuwa ukipenda sana kusikia sauti yake, ulikuwa ukitamani sana siku moja aendelee kutoa yale ambayo wewe mwenyewe huenda yalikuwa yakikufariji katika mahusiano, yakikufariji katika maisha ya kawaida, hatimaye hatunaye tena. Mwenyezi Mungu amemchukua kijana huyu Charming Charles. Siku leo tunasema rest in peace Charming Charles. Alikuwa ni kijana ambaye bado hajatimiza ndoto zake, naweza kusema kwa sababu moja marafiki zake wanasema kwamba Charming Charles alikuwa na ndoto kubwa sana, na moja ndoto ni kufahamika na kuwa ni mtu maarufu, lakini pia vile vile kuwafanya wale wote vijana waendelee kupiga kazi, kwa sababu anaamini katika kufanya kazi ndiko kuna kuweza kumtoa mtu na mtu. Charles ambaye amefariki pasipokuwa na ugonjwa au taarifa zozote ambazo zinasema amefariki kutokana na ugonjwa fulani. Na baada tu ya usiku mmoja, mojawapo ya marafiki zake wanasema alipatikana hewani mida kuanzia saa 6 ambapo aliweza kuongea naye, lakini kikubwa ni kwamba mida hiyo, baada ya mida hiyo kuelekea siku ya tarehe 17 siku ya Jumapili, Charming Charles akaitwa jina lingine tena. Ndo huyu huyu ambaye alikuwa akiwaasa, ambaye alikuwa akiwapa moyo wale ambao wamefiwa, vijana, ndugu, jamaa na marafiki, wa mama na wale wote ambao jamii inawazunguka, kuwatia moyo katika shughuli mbalimbali, katika hali kubwa ya maisha. Lakini kikubwa ni kwamba kijana yetu Mwenyezi Mungu amemchukua, tunaweza kusema amemchukua kwa wakati sahihi kabisa. Ni pigo kubwa kwa mamake mzazi. Mara nyingi alikuwa akimtaja sana mamake mzazi kwenye klipu zake, lakini pia kama kijana, asilimia kubwa lazima awe na vitu ambavyo ameviweka kipaumbele sana kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini pia kwa mama yake mzazi ambaye mama yake na Charming Charles amekuwa na uchungu mkubwa sana baada ya yeye kumzika mwanaye, tofauti na ambavyo alitegemea kwamba atazikwa na mwanaye kipenzi Charming Charles. Hakika ni machungu mno, hakika ni kifo ambacho mama yake kwa namna moja ama nyingine anapitia machungu ya moja kwa moja. Hiki ni kifo. Siku zote wanasema kifo hakina huruma. Pale ambapo nafsi huacha mwili, basi ambapo ndugu jamaa na marafiki wanapata simanzi ya kumsikiliza rafiki yao kipenzi, ndugu yao, mtu wao wa karibu, maneno yao ya mwisho ambayo alikuwa akiyatamka, basi huyasikiliza mara nyingi sana. Na hii ni moja ya clip ambayo Charming Charles alipendelea sana kuitupia kwenye akaunti yake ya TikTok na Instagram baada tu ya kuzungumzia mambo ya msiba. Wengi walisema kwamba huenda klipu hii ilikuwa ikimtaarifu au ni ishara tosha kwamba Charming Charles alikuwa amejitabiria kifo au amekiona kifo chake. Ndio maana alikuwa anapenda sana kuzungumzia mambo ya kifo, na mojawapo ya clip ambazo zimeenda viral kwa vijana ni hii clip ambayo hivi sasa imeendelea inazungumzia mambo ya vifo. Lakini pia kuna moja ya clip ambayo inazungumzia mama yake mzazi kwamba mama alilia sana wakati kifo kikimchukua au kimemchukua kijana wake, na hii huenda ni message sendi kwa kijana Charming Charles. Lakini pia Max Media inatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wale wa karibu kabisa na Charming Charles, lakini pia kwa taifa la kiujumla baada tu ya kumpoteza au kupoteza nguvu kazi kijana huyu ambaye alikuwa akija kwa kasi sana kutokana na kazi yake ambayo alikuwa akifanya ya content creator. Ni moja ya vijana ambao hadi sasa wapo kwa ajili tu ya kusongesha gurudumu kwa ajili ya kujipatia taifa nguvu kazi kwa ajili ya taifa la Tanzania na duniani kote. Lakini siku ya leo imekuwa ni siku nyingine tena na ni siku ngumu sana baada tu ya kusikia kifo cha Charming Charles. Mpenzi mtazamaji wa Max Media, siku zote tunastahili kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutuondolea au aweze kutulinda au aweze kutubariki katika kazi yetu, kwani hatujui saa, muda, dakika wala siku itakayo kutuondoa sisi sote duniani. Kila nafsi itaonja umauti. Hivi ndivyo ambavyo binadamu sote tutaweza kwenda kule ambako tuliweza kutoka Mwenyezi Mungu pindi anapotuhitaji. Kifo kimekuwa ni fumbo kubwa sana kwa binadamu, kwani binadamu hatujui muda, saa, dakika wala siku ambayo tutaweza kutoweka duniani, na hii ndiyo ambayo inasababisha binadamu sote tusiwe na lolote juu ya Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndiye aliyetuumba na anajua wakati gani ataweza kutuchukua. Charming Charles, kijana wa Kitanzania, kijana ambaye ilikuwa ni nguvu kazi ya taifa la Tanzania, baada tu ya kuwa na maono au kuota kwamba ipo siku ataweza kufariki dunia, aliweza kutoa ujumbe mzito kwa wanajamii, kwa ndugu jamaa na marafiki kuhusiana na mambo ya msiba. Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba huenda Charming Charles alikuwa akiwa na maono kuhusiana na kifo chake, kwani ameacha ujumbe mzito katika Klipu zake ambazo alikuwa akitupia mtandaoni. Alikuwa ni kijana ambaye ni content creator, ambaye alikuwa pia ni msanii pia, ameweza kuigiza katika na wasanii mbalimbali akiwemo Steve Mweusi na Clam Vevo, ambao ni makomedian ambao kwa sasa wamekuwa wakiangaliwa sana Tanzania, duniani kote, baada tu ya kuonesha utimamu wa kazi ambazo wanazifanya. Rest in peace Charming Charles. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya Charming Charles.